Mtazamaji, tusalie kwenye kapu lilo hilo la utekaji nyara ambapo makundi ya vijana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yametangaza maandamano makali ambayo yatafanyika kote nchini Jumatatu ya tarehe 30 mwezi Disemba ili kuishinikiza serikali kusitisha msururu wa utekaji nyara wa raia unaoendelea kwa sasa. Vijana hao waliozungumza hapa jijini Nairobi wamesikitishwa kwamba hamna yeyote ambaye amechukuliwa hatua kutokana na vitendo hivi. Sasa wanasema ni lugha ya maandamano pekee ambayo utawala wa Rais William Ruto utaelewa. Ibrahim Karanja anatupa uketo wa taarifa hiyo.
Visa vinavyoendelea vya utekaji nyara wa Wakenya wanaokosoa utawala wa Rais William Ruto sasa vimezua hamaki miongoni mwa mashirika ya haki za kibinadamu. Sasa vijana wenye hamaki na wenye kukerwa na visa hivi wametangaza marejeo ya maandamano makali yatakayofanyika kote nchini Jumatatu ya tarehe 30 Disemba ili kupinga unyama huu wa utekaji nyara na vitisho vya wananchi.
Power to the people. Down with abductions, down. Down with enforced disappearance.
We join all patriotic Kenyans in calling for nationwide protests on Monday, the 30th of December, 2024, to demand for justice and accountability. The streets are indeed calling.
It's not only in Nairobi. We are going to call for the protest in all 47 counties. And we can even include the 48th county, which is the diaspora, to ensure that we go out there to speak for our fellow comrades, to ensure that the abductions, they end.
We call upon all Kenyans to come in their large numbers Monday next week so that we can finish the unfinished business of demanding for total change and political accountability.
Vijana hao wamesema kuwa takwimu zao zinaonyesha kuwa katika mwezi wa Disemba pekee jumla ya Wakenya 13 wametekwa nyara wasijulikane waliko. Ni pamoja na mchoraji picha mitandaoni Gideon Kibet na kakake Ronny Kiplagat, Steve Kavingo, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Kevin Muthomi, Justus Mutumwa, Martin Njuko Mwau na Kalani Mwema.
Na hii tunatoa ilani kwa viongozi wote wa taifa hili, vituo vyote vya polisi na Inspector General wa polisi kwamba Jumatatu ijayo, kama mbaya mbaya, tumeamua kwamba tutarudi kwenye barabara, kwa sababu lugha ambayo mnaelewa ni lugha ya barabara, lugha ya maandamano. Na kama hiyo ndo lugha ambayo mnaelewa, basi tupo tayari, tumejitoa kama vijana na tutakuja na tutafanya kuzungumza na nyinyi kwa lugha ambayo mnaelewa.
Who is abducting Kenyans? If it is not the police, if it is not NIS, if it is not the DCI, then who is abducting Kenyans? And are we saying that the government is unable to arrest criminals who are disfranchising the rights of Kenyans?
Mambo ya watu kuwekwa kwa jeneza.
Hayo yakijiri, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na mwenzake kiongozi wa wachache Junet Mohamed wamepuuzilia mbali baadhi ya visa vya utekaji nyara kuwa vya uongo.
So if you are a family that claims any of your family members are either hijacked during this festive season, kidnapped or abducted, as it may be, make a point of reporting to the police so that they may help you to investigate and bring the culprits to book if they can. Lakini tusiwe tunatumia jina abduction for political expediency. Nimeona wengine hata wanasiasa hasa huko kwetu. Speaker, you'll be shocked. Members of parliament and a few senators, they are now attempting to bribe the police to arrest them to get public sympathy.
Hata hivyo, wametoa onyo kali kwa wanaoendelea kutumia vibonzo fulani na picha za akili unde za Rais William Ruto zinazotumika kumwashiria kuwa kwenye hali tofauti zisizofaa.
Unaenda unaweka President of the Republic of Kenya, unaweka kwa coffin, unaweka kwa Twitter na Facebook. Hiyo ni tabia chafu sana. Wacha president, mimi mwenyewe sitaki niweke kwa coffin, sitaki speaker aweke kwa coffin. Mungu ndio anajua siku ile mtu anawekwa kwa coffin, wewe huwezi kujua. Na watu wanapiga kifua wanasema hiyo ni haki yangu ya kusema. Si haki, huna haki ya kuweka mimi kwa sanduku.
Arrest them and make it public that you have arrested people And take them before courts of law so that it becomes a deterrent to those who are misusing computers.
Ibrahim Karanja, NTV.